Madee ni mmoja kati ya wasanii ambao wameperform hapa Saranga Tower kwenye kusherehekea ubingwa wa Young African kwa mara 28 ambapo wametoka jijini Mbeya hatimaye wamefika Dar kwa ajili ya kusherehekea ubingwa. Inakuwaje?
Poa, niambie.
Madee ni mmoja kati ya wasanii ambao kila mechi ya Yanga nikifika pale, ikiwa kwa Mkapa wapi, lazima nitamkuta amekaa amechill kwa ajili ya kutazama game. Tuambie, kufika kwako labda kuna maanisha kwamba labda we ni Yanga ile kindakindaki kabisa, na ikiwa leo ni ubingwa wa mara 28, sherehe zimefanyika hapa, still bado nimekuona umeperform. Niambie vibe yako iko vipi baada ya kutoa ubingwa huu mbele ya watani wenu wa jadi?
Kikweli wengi wetu tulikataga sana tamaa kipindi cha miaka yote minne hii, namna ambavyo timu yetu ilivyokuwa inaenda, tunakosa tunachokitarajia, so mashabiki kuna ile tamaa inakatika, lakini kipindi hiki ukiangalia aina ya sajili zilizofanyika, kama ni kweli wewe mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans, basi una kila sababu ya kwenda uwanjani kuisupport timu yako, kwa sababu wale wapo 11 ndani wanacheza, lakini mimi wa 12 nje huku nikiwa napiga makelele, napiga makofi, nashangilia, na maana naongeza hamasa kwenye wale. Alafu pia ukiangalia na aina ya mimi pia ni mtu ambaye niko na watu wengi wananifata na ushawishi, so inawezekana pia nikawa ni mmoja wa watu ambao wamesababisha watu wengine pia kufika uwanjani, kwa sababu walikuwa na wasiwasi labda na namna ambavyo timu yao inaenda, mbona Madee anaenda, tuzetuni bwana. Kwa hiyo support inakuwa kubwa kwa mashabiki, wachezaji wanafanya vizuri, wana perform vizuri, ndio maana umeona tunaenda kumaliza ligi bila kufungwa,
Okay. Kuna ukweli wowote kuhusiana na msemaji ambaye alikuwa ametokea kwa watani wenu wa jadi, namzungumzia Bugatti, ambapo tumeona hamasa yake, lakini wengi wanaamini kwamba huenda kupitia hamasa yake labda na wachezaji wameweza kufanya vizuri. Unaamini swala hilo la msemaji limechangia kwa asilimia ngapi ili kuweza kutoa ubingwa?
kwa sababu hiyo ni moja pia ya kazi yake ambayo ameajiriwa pale Yanga ili afanye hiyo kazi, na nafikiri ameifanya kwenye ubora ule ambao wanayanga walikuwa wanautaka, ameifanya ipasavyo. That's why umeona hata wachezaji wameongezewa kitu yeah, lakini mimi upande wangu naona nafasi ya Bugatti ya Haji Manara kwa Yanga msimu huu kufanikiwa nje ya uwanja, ndani ya uwanja, naye pia kuna asilimia zake nyingi tu.
Okay. Watani wenu wa jadi wanaamini labda utakuwa ni msimu wenu ambao labda mara 28, lakini msimu ujao wanaamini kwamba wamejipanga vizuri zaidi kushinda nyinyi. Una nini cha kuambia?
Bahati mbaya ligi huwaga ndefu sana, ligi inakuwa ndefu sana, game almost zaidi ya 30. Kwa hiyo ni mapema sana mtu kutoka hadharani kusema kwamba na mwakani tunachukua tena. Afadhali ungeniuliza hili swali labda zimebakia game almost au tumecheza game almost 5, na maana ningekuwa nimeshakiona kikosi changu cha msimu huu ambao tunauzungumzia. Kwa hiyo ningekuwa na namna ya kuzungumzia, kujitamba, kujitapa, kwa sababu Yanga yetu kweli tumefanya sajili, lakini hata timu zingine sio tu Simba, hata timu zingine ambazo zinashiriki NBC Premier League nazo zinasajili. Kwa hiyo hatuwezi kujua ubora ambao watakuja nao, lakini kadri mechi zitakapoanza kucheza, tutakapoona ndo tunapata picha kwamba bwana, chama langu noma, chama langu linakwala tena msimu huu 29 trophy. Kwa sasa hivi itakuwa mapema.
Okay. Kufanya vibaya kwa wachezaji ama wachezaji kutofanya vizuri na kuonesha labda kufungwa sana, unadhani kumuondoa kocha ama kumtoa mwalimu kunasaidia wachezaji kufanya vizuri?
Siko sure sana kwenye hili lakini mara nyingi sana huwa naonaga huwa linaendaga kufanikiwa.
Okay.
Nimeona kwenye timu tofauti tofauti, especially Geita Gold, muondoa kocha wao sasa hivi tumeona ni kati ya timu tatu bora za juu baada ya kumleta kocha mwingine. Pia tumeona Ulaya, pia tumeona Chelsea walivyomtoa kocha wao, wamemweka Tuchel yule, tumeona namna gani Chelsea imefanya noma. Kwa hiyo ina uwiano fulani, lakini kingine pia nafikiri ni katika ile hali ya kuwekana sawa kwamba yes, Kocha kafukuzwa, ina maana hata mimi naweza kufukuzwa, au kocha katimuliwa na mimi naweza katimuliwa. Hebu ngoja niongeze bidii. Kwa hiyo wale waliokuwepo pale wanaendelea kuongeza bidii, kinapatikana kile ambacho tulikuwa tunakitafuta muda mrefu.
La mwisho, ukiwa ni shabiki mzuri, ukiwa ni mdau wa soka ambaye unaangalia kikosi chako kwa muda mrefu, ukipewa nafasi labda, Bwana Madee, tunaomba utoe mawazo, kitu gani kiongezwe kwenye klabu yetu hasa kwa wachezaji, ama kitu gani kipunguzwe au kiongezwe ili timu iweze kuwa bora zaidi, utasema kitu gani labda?
Sio mtaalamu sana kwenye masuala mengine especially ya kiufundi, lakini mimi nitakachoomba kiongezwe hamasa, yani mashabiki wawe wanajaa uwanjani kusapoti timu zao, especially mashindano haya tunayokwenda kucheza ya kimataifa. Hapokuwa wengi pale, ina maana hata wachezaji wao wanaongeza kile kitu kingine ambacho sio mimi naona ambacho kinatakiwa kiongezwe kwa upande wetu sisi Yanga, mashabiki wao wanajaa uwanjani, yani hilo ndio kubwa sana. Lakini kuhusu ufundi, naona timu imekamilika kila idara, pia kulingana na hizi sajili ambazo zimeenda kufanyika kipindi hiki. Mimi kidogo niko na marafiki viongozi wamejaribu kunidokeza baadhi ya sajili ambazo zimeshakamilika. Nimeona ni kikosi bora kabisa, ni kinaenda kuwa msimu unaofuata. Kwa hiyo kwenye huko sidhani kama kuna kitu ambacho natamani kuongeza. Nataka niwaambie tu mashabiki wenzangu kwamba tuongezeke kule kwenye jukwaa, nafikiri ndio nambari naliweza.
Okay, asante sana.